Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya, tafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi, lakini nami niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuniamini na kuniweka katika kamati hii, japo kwangu mwanzo ilikuwa ni jambo gumu sana, ikizingatiwa kwamba nami niliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na baadhi ya mambo niliwahi kuyaona toka kipindi hicho, na nikaja kushtuka kuona kwamba mambo hayo bado yanaendelea. Mheshimiwa Spika, sisi wote humu ndani tumeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba yetu mpaka leo haijabadilika kwamba sisi ni wananchi tunaofuata misingi mojawapo ikiwa ni misingi ya ujamaa inayozingatia udugu na amani. Nikisema ujamaa wengine wanashtuka. Msishtuke, ndio misingi iliyotujenga, na ndio maana hata mpaka leo tunapofanya mambo yetu unazingatia huyu mwananchi ana hali gani, anapata nini, tupange mambo yetu kwa haki ili wote tuweze kunufaika na tuwe na nchi moja yenye amani. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa, mwenyekiti wetu kwanza tunampongeza kwa taarifa ambayo ameisoma kama tulivyoshauriana. Nimewahi kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nathamini kabisa uwekezaji, na hasa Mtanzania au Watanzania wanapothubutu kuwekeza. Na tunatarajia sasa uwekezaji wa hawa Watanzania uwe ni mfano na alama ya uwekezaji tunaoutaka katika nchi yetu, kwa sababu wanafahamu vizuri shida za Watanzania wenzao, wanafahamu vizuri mazingira yetu, wanafahamu vizuri nini maana ya ardhi na kila linalotakiwa. Mheshimiwa Spika, katiba yetu kama ilivyosemwa, ibara ya 8 inazungumzia lengo la serikali ni kuleta ustawi wa wananchi. Ibara ya 9 ndio imefafanua kwa kirefu mno mambo mbalimbali tunayopaswa kufanya. Lakini hapa ningependa kuinukuu hii 9i inayosema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yaweze kutilia, yani yatilie mkazo kwamba maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada ya kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Masuala haya yanayoendelea pale Rukwa, kuna watu wenzetu tunawaacha, wataendelea kuwa kwenye dimbwi la umaskini, wataendelea kuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo hao maadui wakuu watatu hawataondoka. Mheshimiwa Spika, hili jambo lina muda mrefu. Kama ni mtoto amezaliwa mpaka ameshaenda shule, tufikie mahali liishe. Nafahamu wengine wanakuwa na hofu, serikali italipa hela nyingi sana, serikali itakuwaje? Hey, jamani, hawa mbona wanaamua tu hivi, hawaangalii? Hakuna gharama katika kuondoa shida za wananchi. Hakuna gharama katika kutoa haki kwa wananchi. Tumesema haki haikujengwa katika misingi sahihi. Mheshimiwa Spika, nchi hii ni yetu, ni yetu, na kama ni yetu lazima wote tunufaike nayo kwa uzuri kabisa. Mimi nisingependa nizungumze zaidi, lakini tukumbuke taifa hili sasa hivi lina vijana wengi kuliko sisi watu wazima. Kote tulikopita vile vijiji ni vijana wenye nguvu wanaotakiwa kupata ajira zao kwa kutumia rasilimali msingi ambayo ni ardhi. Hawana ajira nyingine, lakini wako. Lakini hata watoto wameshajenga roho ile ya uadui, ya chuki, ya kuhuzunika kwamba hapa tunanyanyaswa. Kwa hiyo ni kizazi kinaendelea kukua katika misingi kwamba hatuwasikilizi. Mheshimiwa Spika, niombe Yawezekana kuna gharama zitahitajika, lakini serikali hii imeshawahi kulipa fidia za barabara ili tupate barabara. Serikali hii imeshawahi kulipa fidia kwa mambo mbalimbali ya msingi ili mradi wananchi wake wawe na ustawi. Na katika hili serikali isimame pamoja na bunge kuhakikisha mgogoro huu unaisha kwa kutatua tatizo hili kama ilivyopendekezwa, iwe ni mwanzo na mwisho. Lakini Mheshimiwa Waziri wangu mpendwa Mzee Lukuvi, leo ni waziri wetu wa sera, bunge na uratibu. Tunakushukuru kurudi tena kwenye nafasi hiyo na tunakupongeza. Tuliongozana wote tukaenda kule Rukwa na ulikuwa umeanza vizuri, kama sio kesi ile kusimamishwa, ulikuwa na nia njema, basi Mungu amekurudisha umalizie tena jambo hilo. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwamba wawekezaji wamepitia na wenyewe changamoto nzito nyingi, kwa sababu jambo hili hata ila kubaka vitu gani, sio kwamba vyote vimefanyika leo, ni hatua za safari yote tunayoizungumza. Sasa mambo kama hayo watu wanaongea na tunazo hata video zao, ila hatuwezi kuziweka hadharani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazito, sio nchi ya Tanzania. Tanzania haina tabia hii, hatuwezi sisi kuendelea kuishi kama hivi. Na hata hivyo kuna wadau wamenifuata hapo wanasema, mama sema tena basi waangalie na mengine. Mimi nasema hii iwe ni mfano na iwe ni kutukumbusha tufanye vipi masuala yetu ya kiuwekezaji, tunajali vipi wananchi wenzetu, na tuangalie na maeneo mengine ambayo pengine yana changamoto kama hizi. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Tauhida Cassian.